Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unavyojua jimbo la Kawe leo ndo mchakato ulikuwa unafanyika wa tiamnia mbalimbali, na mmoja amepita tayari, kama ulivyoona tayari matangazo yaliyopita, lakini kubwa zaidi kuna yule mtiania ambaye alikuwa anaongea Kichina kama ulivyosema Jinjongwa hawaju, aliongea vitu fulani ambavyo vimemake headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Tukasema tutamtafuta huyu jamaa tuzungumze naye kidogo kwa ufupi, atueleze ilikuwaje na kwa nini aliamua kutumia falsafa za rais wa China katika jitihada zake za kutafuta kuwa mbunge wa jimbo la Kawe. Jitambulisha afu anza zile kilichokifanya pale.
Kwa jina naitwa Hamidu Haruna Malima. Ni mgombea, nilikuwa mgombea katika jimbo hili la Kawe, lakini pia nimeamua kutumia falsafa ya Mao Zedong kwa sababu hata mwasisi wetu wa kwanza wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliweka mashirikiano makubwa kati ya China na Tanzania, na ndio maana mwanzoni ukisoma historia ya nchi yetu tulianza katika mfumo wa ujamaa, lakini mfumo huu wa ujamaa pia tuliadapt kutoka kwao. Lakini muhimu ni ile logic aliyokuwa akizungumza Mao Zedong mwaka 1945 tarehe 13 Julai, ambayo alikuwa akisema 我们的责任是向人民负责，每一句话、每个行动、每项政策都要符合人民利益。Maana yake akisema kwamba wajibu wetu kwa wananchi ni kuwajibika kwa maneno, kwa vitendo na kwa sera, na hii yote ni kwa sababu kwa maslahi mapana ya wananchi. Na ukiangalia jukumu la mbunge ni kuwajibika kwa wananchi wake katika kutatua kero mbalimbali zinazoikabili jimbo. Kwa hiyo ni kauli moja hivi ambayo inaweza katusababisha vijana kama sisi tunaochipukia kuonyesha kwamba wananchi tunataka kweli kuwajibika. Na falsafa ya kijamaa ndio falsafa ambayo pia hata Chama cha Mapinduzi inaitumia. Yeah.
Umetumia lugha ya Kichina na najua katika jamii ili ufikishe ujumbe lazima ufikishe katika ujumbe kwa lugha ya nyumbani. Huoni kwamba wananchi ndio imepelekea wewe wakupige chini kwa kutumia lugha ambayo sio lugha yako sahihi?
Si kweli, si kweli, kwa sababu nimeichukua quotation kwa lugha ya Kichina na ikaiweka katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo uelewa bado uko pale pale, lakini kumbuka nchi yetu ina wasomi mbalimbali na wasomi tofauti tofauti wamesomea fani tofauti tofauti. Sio wote madaktari, sio wote wanajeshi, sio wote. Kuna watu wengine ambao tumesomea lugha ambao tunaweza kufanya kazi za ukalimani, kazi mbalimbali ambazo zinahusisha lugha. Na ili nchi yoyote iendelee lazima iwe na watu wasomi mbalimbali. Kwa hiyo ni moja ya fani yangu.
Hii ni mara yako ngapi kwanza kushiriki?
Hii ndo mara ya kwanza.
Mimi narudi kwako Mchina wetu sasa hivi, maana umetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile ulichokifanya pale. Swali la kwanza, kwa nini watu wamechukulia masiara?
Ni watu hawakutegemea, lakini sidhani kama kweli wamechukulia masihara. Unajua kura ni siri ya mtu, lakini pia hujui kwa nini amemchagua yule na mimi kwa nini ameniacha. Safari bado ni ndefu, naona kuna matumaini mbele mengi. Mungu atafungua inshallah.
Umepata kura ngapi?
I hope kama sio kura sifuri au kura moja, sikumbuki.
Sasa hivi ni Mchina wetu wa mtandaoni, tunaweza tukakuita hivyo. Ile wazo la kwanza umelala kitu kikakliki, ngoja nikagombee ubunge. Nini kilikusukuma? Ile siku unawaza ile siku ilikuwaje?
Kwa sababu niliwaza, kwa sababu sio mara ya kwanza kuingia katika siasa. Siasa nimeanza kujifunza wakati niko chuo kikuu cha Waislamu Morogoro, ambapo nilikuwa katibu hamasa wa tawi letu la Muslim University of Morogoro. Kwa hiyo kitu tayari kuna njia moja au nyingine tayari ambayo nilikuwa nishaianzisha. Kwa hiyo si kitu cha ajabu kwangu.
Okay, sasa ndio utaishia hapa ama safari ndio imeanza?
Safari bado inaendelea, bado mi kijana, bado nina umri mrefu mbele. Changamoto hizi ni moja ya changamoto ambazo ninazipitia ili kufikia mafanikio ambayo nayoyataka.
Okay, Kichina unakijua au ni ile falsafa moja tu ambayo labda umeitumia ama unakijua?
Nimeanza kujifunza lugha ya Kichina nikiwa chuo kikuu cha Waislamu Morogoro.
Lakini pia nikapata scholarship nikaenda kusoma mwaka 2015, nikaenda kusoma jimbo moja inaitwa Harbin, chuo kimoja kinaitwa Harbin Shifan Dashwe, Harbin Normal University. Mara ya pili nikaomba tena masters katika jimbo la Beijing kwa ajili ya lugha pia ya Kichina ambayo ilikuwa ni Beijing Yuyen Dashwe, Beijing Language and Culture University. Kwa hiyo nimejifunza, nimeenda darasani na nimeenda China kwa ajili ya kukisomea na kijua.
Lakini tofauti labda na Kichina, lugha gani nyingine ambayo pia unaweza ukazungumza tofauti na Kichina na Kiswahili?
Lugha ya nyumbani za kimakabila, lakini mimi ni mtu ambaye napenda sana kudokoa dokoa baadhi ya makabila tofauti tofauti, lakini Kiarabu kidogo kwa sababu ni lugha ambayo nimesoma madrasa ya dini. Kifaransa nilisoma kama mwezi mmoja. Kwa hiyo ina vile vitu nimesoma tu ile pasha, lakini nilibobea zaidi katika lugha ya Kichina.
Okay. Naomba tufunge, lakini nataka unifungie kwa lugha ya Kichina, na kufunga huku nataka tutoe ujumbe hasa hasa, mwambie Juma Lokole hacha umbea, fanya kazi, lakini iwe kwa Kichina. Lakini wote pia waliokuzungumzia, waliokuchukulia wewe masiara kwenye mitandao ya kijamii kama unalechekesha, waambie acheni umbea, tufanye kazi. Serikali ni ya kazi.
Naomba uniwie radhi kwa hii hapo kitu siwezi kurudia.
Shukrani sana.
Asante.
Labda ujumbe wa mwisho kwa